Vaa viatu vya Bikira Mariamu, afu uko na wazazi, afu kute mama yako alikishachanga sana kwenye maharusi ya watu, ndo mtoto wa pekee anakusanya michango ya send off. Mama akifumba macho hivi anayaona makabati ya mwanaye, anaona kapula mama. Halafu binti from nowhere anakuja kukwambia, mama, nina ujauzito. Ujauzito wa nani? Wa yule Yusufu anayetaka kukuchumbia? Hapana. Nani mwanangu? Lazima jicho likutoke. Wa Roho Mtakatifu. Anaweza kala kibao kwanza, afu ndo namwambia wewe Roho Mtakatifu vipi? Tuko katika majira ya dunia ambayo haimwamini Mungu kama anaweza kufanya jambo jipya. Maana yake kwenye akili za wanadamu mambo ya kimungu na miujiza ya kimungu hawajawahi kuiamini kwa 100% kama wanavyoamini miujiza ya falme za giza. Nasema hivi, wamempunguza Mungu thamani na nguvu, wanahisi kwamba Mungu hawezi kufanya, na wanasahau ya kwamba yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, kwamba aliyefanya kipindi cha Agano la Kale anafanya hata sasa, maana yeye halali wala hasinzii. Bikira Mariamu kama angekuwa yupo katika kipindi cha leo, angekuwa ndio anatakiwa kumzaa Yesu, uwe na uhakika upinzani ungeanzia nyumbani kwao, na mama yake huenda angemwambia twende tukaichomoe hiyo mimba mwanangu, usije kuniaibisha. Kwa sababu kama angewaambia nimepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, uwe na uhakika watu wanaobisha muujiza wa gesi wangebisha pia kwa habari ya mimba kupatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakristo wengi wanamweka Mungu kwenye box wakidhani ya kwamba Mungu hawezi kufanya jambo jipya hata sasa. Niko hapa kukwambia Mungu anaweza kufanya jambo jipya hata leo.